Naam, tumsifu Yesu Kristo, mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, na bado tukiwa hapa katika viwanja hivi vya seminari ndogo ya Visiga. Hapa niko na mama yangu. Kidogo naona leo mavazi yamebadilika kutoka kwenye vitenge vya WAWATA. Leo naona kuna magauni meupe na blue blue. Naona baadhi ya watu, naweza kutuambia ni ishara ya nini hiyo?
Ni ishara ya uzinduzi wa miaka 50 ya WAWATA. Kwa hiyo sisi unaona tumevaa mikanda, ni watu tuliozaliwa, kina mama tuliozaliwa mwaka 1972, ambao mwakani mwezi wa 11 ambapo WAWATA itakuwa inatimiza miaka 50, tutakuwa tuna miaka 50. Kwa hiyo sisi ndo mashangwera wa WAWATA kwenye shughuli hii.
Mina, lakini wewe kwanza cheo chako ni kipi sasa katika hilo kundi la wanaotimiza miaka 50?
Mimi cheo changu ni mwenyekiti.
Mwenyekiti. Na kwa majina?
Naitwa Justameri Matunda, natokea parokia ya Roho Mtakatifu Kitunda.
Kitunda. Lakini wapo watu ambao hawafahamu, wameona tu ghafla bango limeandikwa Wajubilei, lakini walikuwa hawaelewi Wajubilei ni nini. Unaweza ukawafafanulia zaidi kwamba ilianzaje, mkakati ulikuwaje mpaka kupata idea ya kuja na Wajubilei?
Kwa WAWATA, viongozi wetu wa WAWATA jimbo wameona ni vizuri wawe na wakina mama ambao watakuwa washereheshaji kwa siku hiyo, ambao watakuwa wanatimiza miaka 50 na WAWATA toka imeanza hapa Tanzania. Kwa hiyo kwa siku hiyo tutakuwa wengi, nadhani nchi nzima wote watashiriki, lakini kwa Dar es Salaam shughuli hizi zinazinduliwa leo. Kwa hiyo tutaendelea na maandalizi mpaka hapo mwezi wa 11 itakuwa shughuli yenyewe mwaka kesho 2022.
Ndio. Na wewe una muda gani sasa tangu ujiunge na kikundi hiki cha wamama WAWATA?
Mimi toka nilivoolewa nikawa mama, kwa hiyo nina miaka ya kutosha tu, na miaka 22 ya ndoa, kwa hiyo tayari mimi na miaka 22 ya WAWATA na nina uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga chini ya uongozi wetu wa jimbo na kamati ya uratibu.
Na ni lipi ambalo kwa miaka yote hii 22 ambalo unaona wewe unajivunia zaidi kila unapokuwa katika kikundi hiki cha WAWATA?
Najivunia kwanza, najivunia kuwa mama. Pili, najivunia kuwa mama halafu Mkatoliki na nayetimiza wajibu wangu kama mama katika imani yangu.
Ndio, lakini pia tumeona baadhi ya vijana wadogo siku hizi mabinti wanakuwa katika vikundi vya vijana, lakini inakuwa ni nzito sana wao kuja kujiunga na WAWATA. Ni nguvu gani mnayoitumia nyinyi wakina mama ambao mmetumia muda mrefu zaidi kufika mpaka hapa? Mmesema ni takriban miaka 22. Ni nguvu ipi sasa mnayotumia kuwavuta mabinti wadogo ili waweze kujiunga nanyi pia?
WAWATA kama WAWATA ilikuwa ni mama ambaye ametimiza miaka 18, mwanamke yote ambaye ametimiza miaka 18 alikuwa anaitwa WAWATA. Lakini isitoshe sasa hivi tuna mkakati kabambe wa vijana kuwaweka wawe mama bora wa baadaye. Tumeanzisha kitu kinaitwa WAWATA Chipukizi na tayari wadada wapo, na hapa utawaona wengine mabinti ambao tunawalea katika malezi mazuri ya kuwa mama bora wa baadaye, na tunajitahidi wao watakuwa chachu katika vijana wenzio katika mienendo yao, mavazi na tabia kwa ujumla.
Asante kwa mikakati hii mizuri na mambo mengi ambayo mnazidi kuyafanya, mimi niwapongeze. Lakini mpe neno moja mama ambaye yuko nyumbani na ameshindwa kufika siku ya leo hapa Visiga.
Ninajua wakina mama wengi walitamani kufika, lakini kutokana na janga hili la corona imeonekana kila parokia ilete wawakilishi 20 tu na viongozi wa parokia. Kwa hiyo ndio maana unaona leo wamama ni wachache sana tofauti na miaka mingine. Lakini tunaamini tuko nao, maana wanatupigia simu, wako live, wanaangalia kinachoendelea, na tuko nao kisara, na tunaendelea kuomba katika janga hili la corona tuweze kuvuka nalo. Kwa hiyo tuko nao, naamini upungufu wa watu wa leo sio kwamba mama wakuhitaji, walihitaji sana, lakini kutokana na hali ya hewa ilivyo kwa sasa hivi ndio maana unaona tuko wachache. Tumefuata taratibu za jimbo kama walivyoagiza. Unajua kanisa Katoliki ni utii. Kwa hiyo tusinge kaidi agizo la watu 20 kila parokia. Kwa hiyo tunaamini baada ya hili janga kuondoka na maombi yetu tunayoomba tunaamini itaondoka, tutakuwa wengi zaidi mwaka kesho, na ambao hawajajiunga na WAWATA tunawahamasisha waje. Mambo mazuri yako huku, maisha yako huku ya kumtumikia Mungu na kuwa na familia zilizo bora na kuzaa watoto wenye misingi imara ya malezi.
Basi mimi umeongea mengi sana, nikushukuru kwa muda wako, uendelee kujiandaa kwa ajili ya ibada ya misa takatifu. Amina, asante. Naam, pia basi naendelea kukukumbusha wewe mtazamaji wa Jugo Media kuendelea kufuatilia leo katika ibada hii ya misa takatifu kutoka hapa Visiga mkoani Pwani katika seminari ndogo. Tuwe pamoja.